Hapa ukiniona hapa mimi, eh? Yaani siku zile zilizopita mimi nilikuwaga superstar, nilikuwa ninaimba music na watu walikuwa wananikubariki sana. Yaani kabla mimi sijakuoa mama, eh? Yaani mimi nilikuwa superstar, nilikuwa naenda ninaimba, watu wanakuja wananipa faranga mingi pale. Nilikuwa naimbiaga watu. Yaani watu wanachezea watu kwanza tunafanya ale tondore teteruru ale tondore teteni mimi. Pale watu walikuwa wanakuja na pesa kiasi kubwa wanakuja unasema mzee kwanza. Ngoja kwanza mimi nikupigia hapa kawimbo. Ndio utakubali mimi nilikuwa ule msanii anajua kuimba nyimbo. Eh? Ninakupenda kushinda kila kitu maitu. Acha kucheka, niko na kuimbia. Hakuna demu wa mrembo sawa weye, hakuna bibi wa mzuri sawa weye, mwenye sura sawa ya sombe. Sura ya sombe. Hapana, pale nili nani? Mwenye sura sawa ya malaika. Hakuna demu ngoja.
Oh.
Pale nilikuwa pale wanasema kadoremi. Ngoja.
Nimeelewa. Asante sana, nimefurahi.
Unajua hapa mjini Butembo, walivyotafuta hivi tu masuperstar wa kujua kuimba mjini Butembo. Yaani mimi hapa wakasema Mzee Filipo anaepuka kwa mshindi. Mimi hapa niwaambia mwenye sura sawa ya kwako. Hakuna pale wanasema dore, ngoja kwanza. Do re mi fa sol la si do. Do, hakuna bibi. Pale wanaimbaka mdo hao. Na wewe huyu wake kuimba.
Mimi sijui kuimba kweli.
Hivi ulipokuwa mdogo hukuenda kwenye makwaya za watoto wanaimba imba kule?
Sijui. Mume wangu, nimekwambia kuwa mimi sijawahi imba hata siku moja.
Hujawahi? Yaani mimi nilivyokuwa tu hivi mdogo, mimi nilikuwa kufunza watu dance, yani kudance kwenye makwaya. Mimi pale nikipita mbele, tunafanya hivi, Bwana Yesu anapotoana vyengine kwa kanisani, akupa vitu kama una bwana atakupa bwana, kama una bibi atakupa bibi, hauna pesa.
Sawa basi sawa.
Unajua mimi hapa mimi najuaka kuimba sana. So ukinitazama mimi kuimba ndo kazi yangu, ndo maana nina gita hapa.
Basi naomba nisikize. Nimejua kuwa unajua kuimba, ila mimi ni mke wako na utanifunza.
Mimi hata wewe pia lazima uchukue gita bana. Usiimbe hata kawimbo nisikie. Lazima uimbe, yani unaimba nyimbo kama zile bana.
Mimi nakwambia kuwa sijui kuimba.
Hodi. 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 Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Okay, asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Naomba kaa pale. Yaani umetukuta hapa mimi na mke wangu hapa. Nilikuwa namfunza kuimba tondoro tondoro tero tero.
Asante.
Basi ongea basi.
Okay, nashukuru. Na nashukuru sana kuwakuta. Hata jisivyo unamfunza mke wako kuimba, hata pia mimi ni msanii wa sinema. Ndo maana yake nimezunguka mtaa mzima nikitafuta nyumba kufanyia shooting, nipo naandaa filamu. Nimeikosa ndo nimeelekezwa hapa karibu na wamenielekeza kwa kabisa nikuje hapa karibu na kanisa la Wakatolika.
Yaani uwe pale ndo msanii.
Ndio mzee wangu.
Unajua mimi pia napendaga mambo ya usanii, kuchapa tule tu wimbo unaimba. Alafu wewe msanii wa sijui unaimba music au wewe msanii wa kwa lipi lile?
Asante. Mimi ni msanii wa sinema, mimi kushoot movie. Kazi yangu ni kushoot movie.
Yaani zile ma video ma film.
Ndo pale mzee.
Sasa hapo ndo nimekupa. Alafu unasema kitu gani kimekuleta hapa baba?
Nahitaji msaada kutoka kwako. Nipo naandaa shooting.
Sisi hapa.
Nahitaji kushoot katika hii mazingira hapa.
Kama ni mchango baba, hapa hata chakula kukipata hapa ni yani shida tu. Msaada upi hapa? Mimi na mke wangu hapa tu ni kuplay music, alafu tukishamaliza tunalala.
Mbona ni kama hatuelewi. Unataka kunifanyia kazi?
Hapa ndo nahitaji kufanya kazi. Yaani nahitaji kufanya kazi hii mazingira.
Unataka kufanyia hapa kazi?
Ndo pale.
Mbona hapa tu ni nyumba tu ya kawaida, hamuna lolote, afu unataka kufanyia hapa kazi?
Unajua filamu yangu yenyewe inazungumzia tu kuhusiana na hii mazingira. Ndo pale nimezunguka kabisa mji mzima toka huko juu mpaka nifike hapa kuja kufanya kazi.
Hapa hapana, hapana. Maana si nyumba ambayo ina mambo ya kifahari, tu nyumba tu ya kawaida.
Ndo pale mama, nahitaji nifanyie kazi sababu filamu yenyewe inazungumzia umasikini.
Oh, umaskini.
Ndo pale mzee.
Alafu sasa unataka kuja kuifanyia hapa eh?
Hapana mzee.
Yaani mke wangu, yaani kwani unakubaliana na hili jambo kweli? Unakubaliana nalo?
Ina maana wewe unataka tuzalilishwe? Unataka kila mtu aone kuwa sisi tunateseka huku mjini? Hmm?
Hapana, sikutaka kumaanisha hivyo. Ila ingebidi tu mnisaidie.
Yaani nyumbani kwangu mimi si ndio? Nyumba ziko huko, afu maisha yangu mimi hapa. Unataka kuwa kwenye filamu watu wajue kwa Mzee Filipo pale ndo kuna maskini. Kwangu mimi baba. Nyumba upati hapa, naomba ondoka. Naomba uondoke hapa, nyumba upati baba. Ondoka, ondoka.
Hapana mzee.
Wamekwambia nenda. Ina maana huelewi?
Baba eh? Unataka uchapwe baba? Eh? Mimi sina mambo mengi ya kukuambia. Naomba inuka nenda.
Samahani mzee, mbona
Naomba nenda.
Nenda basi.
mimi sikuwa na nia mbaya.
Tunaambiwa nenda, una maana usikii.
Kwa nini hutaki kuelewa? Nakwambia nenda.
Eh?
Okay.
Kwani hutaki kuondoka?
Samahani.
Unataka kuchapa ndio uondoke?
Mtaniwa razi, mtaniwa razi.
Tumekwambia wewe mwanaume, nenda, unatusumbua bwana.
Nenda.
Tumekwambia nenda, toka humu, eh? Kwa nini chakula lakini? Mpaka madhara nyumbani kwetu, eh? Na kuonya iwe mara ya kwanza na ya mwisho kufika hapa.
Ina maana hajasikia.
Samahani.
Eh? Wewe kijana, nimeshakwambia ondoka na ukirudi hapa mimi nitakukata kata. Ukirudi hapa.